What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently here in Butere. Just arrived some minutes ago. We are still working on this amazing project. It's a project that we started some months ago. And this project will tell you that even if you have money, the process of construction can always take time. Sometimes most people always admire or always think or always ask a question that I want to build a 3-bedroom house. If I have money, how long will it take me? I think this project is going to answer that question, that over 3, almost 4 months gone, and we are still working on this amazing project. Yes, someone will say that maybe we are slow. However, the process itself, currently we are doing cabinetry and other little works here. But I can tell you, following the process, hizo miezi 4 lazima zitaisha tu kama bado nyumba haijaisha vizuri. Sometimes we always say pia, it's not good. Someone is investing money, so there is no need to rush his or her project. Sawa sawa. So here is the house, as you can see. We are continuing to see the changes. A lot of changes are coming. Tutakuwa tunafanya kazi hapa, kazi tofauti tofauti. You will all be seeing that. So tumeanza hata rangi, tumeshaweka ile first coat nje. And that is it. The compound is also changing. Tunajaribu ku levelize just to ensure that it's in place. Plumber anafaa connect. We have done a biodigester here. So we are connecting it to this soak pit here. Plumber atakuwa anakuja afanye hiyo connection. Sawa sawa. So I want to go in, I show you the kind of work you are doing. We have a small house here. This will be acting as our askari's house. Askari atakuwa anakaa hapo. And then let's go back to our focus, our amazing 3-bedroom house on this side of the world. I want to show you, I show you what we are doing, because sometimes when I say that, and today we are answering that question, how long will a 4-bedroom house take to build? I'll be giving that breakdown as I give you the video of this house, so that someone somewhere who is planning to build. I always tell people that you can always start building with any amount of money that you have, provided if you are doing a 3-bedroom and you have 1 million, please start building with that. Wacha kungoja ufikishe 5 million, because hata ukiwa na hiyo 10 million, you will not build a 3-bedroom house with 1 month, as people always suggest. And I will be giving reasons why that is impossible. But before that, let me give you a video. Niwaonyeshe tu ile kazi tunaendelea kufanya. This is our house. You look at this, we are done with the tiling. Rangi inaendelea pole pole, na pia tunaendelea kufanya nini. Ukiangalia hapa, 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 taa zitakuwa zinakuwa connected hapo. You will be seeing those lightings. Zitakuwa zinawekwa. Msijali, this is our staircase hapo. Unaingia vizuri to access the house. Comfortable, and then you come here. This is our veranda. You look at it, ndio hiyo hapo. Taa yake ndio imeingia hapa. The door is here. People always ask about cost. Sometimes we talk about it and we find that we are discouraging people to build. However, it's also good that maybe I tell you watu wanaanza kukua aware of those things. Sawa sawa. So this is our veranda, as you can see. And then we come in, we have our sitting room. This is our sitting room, ndio hiyo hapo. Nizimie ile hizo taa zinawaka, zitaanza kuniharibia video. Yeah, thank you. So this is our sitting room, as you can see, ndio hiyo hapo vizuri. TV stand wameanza process, I think ndio hiyo hapo, wameshamaliza ni ya kwanza, itakuwa inawekwa hapo, TV yetu itakuwa pale. You will be seeing that with time. For now, you may not see because we are still in the process, and I've told you this process looks simple kama ishamalizika, lakini kama bado inaendelea, it's always expensive. Pesa inatumika mingi, masaa inatumika, because also for me, if you are working with me, sitaenda nichukue mafundi wote. Unajua ndio kazi pia ikuwe mzuri. Kama hii yetu ya rangi, utapata tuko tu hapa na mafundi kama wanne wa kupaka rangi, so that we do things in details. Mikono inakuwa We minimize mikono yenye inafanya kazi yetu so that we get that uniformity, we get results. Sawa sawa. So this is our amazing sitting room, ndio hiyo hapo iko sambamba. Ukiangalia, that is our ceiling, we did it. And then we have our floor tiling done, and then the walls are here. Hatujaweka rangi bado, you will be seeing that rangi with time. And then I come here, nakuja hapa napata this is the dining. Dining yetu ndio hiyo hapo, inakuja hapa hii, ndio hiyo hapo. Look, that's our dining. Sockets zilishafungwa. And sometimes, sometime back when I said that this house will cost 6 million, someone somewhere came and said, "Isaac, that is a total lie." But now the reality is going to hit you very soon. Eh? Very soon, very soon, don't worry. Mambo inaenda kuwa moto, inaenda kuwa wale ndugu zetu Gen Z wametufunza kusema mambo inaenda kuwa mwecheche. Because you look even the sockets, the switch that they have selected for this house. Hizi si mchezo, si muende muangalie bei. And I think my phone inaweza kuwa na network, we can just find the price. Siku hizi wametusaidia vizuri. We also try to explain this so that when I will be saying the cost of this house, tuone hii ina cost pesa ngapi. Ndio hiyo hapo, nasearchiwa tu hivyo. Network sijui kama itakubali. No connection, not sure why. I think my network ndio iko chini, but nitaisearch niwaambie. I'll be telling you the cost. So unaona hizi vitu ukienda kununua si zile za 300 ya kawaida yenye tumezoea. And you can see the entire house we have gone with that gold kila mahali. Sawa sawa. So the sitting room is there, the dining is here, the kitchen is here. Now we are still molding the kitchen. I told you that we'll have an aisle. Unaweza ona aisle ndio hiyo. Hizo ni zetu nazo ndio hizo zinaendelea kuwekwa, the cabinets ndio hizo. Hizi nazo ndio hizo hapa. These ones are called, wacha nipitie huku, hiyo inaweza angusha hiyo mawe. Let me go to the kitchen. Wacha niingie jikoni niwaonyeshe. Let me come here. So those are our cabinets. We will also have cabinets here, of course. Those are our cabinets. I mean, the drawers ndio hizo zimetengenezewa hapa vizuri. Everything connected as you can see. And then the cabinets also still coming up. Mnaona hii kazi si ya kukimbia siku moja ati tukuje tuweke cabinets. Ni kama tumenunua ready made tukuje tuweke. And those are some of the things zinafanyanga safari ya ujenzi inakuwa mrefu kidogo. So after they have done the fitting of these drawers vizuri, tutakuja tuweke ile mawe yetu juu and you will be seeing that. Here is our isle or island, inaitwa island. Ndio hiyo hapo, hiyo ishafanyiwa setting. Pia itakuwa inawekwa ile mawe hapa vizuri na imewekwa na iko na storage yake. Let me show you from this side. We assumed someone can take breakfast from here, so don't worry kuhusu mambo ingine mingi. Sawa sawa, unaona hapo imepeana hiyo space. And then let me go to the bedrooms. Jikoni bado kazi inaendelea mingi, that's why hata wa kuclean wameshindwa kufanya hiyo cleaning, but that's our corridor, very amazing. Nakuja hapo, we have bedroom one here, very nice. Look at that bedroom one. I said that this is the bigger bedroom and the owner knows that her bedroom is big. Ndio hiyo hapo with a very nice chandelier there, ka small one, kazuri. And then the wardrobe setting has been done. Ukiangalia hapo ndio hizo washafanya setting. Sasa milango ndio itakuwa inakuja kuwekwa. Expect it done very soon. Naangalia zile milango pia tumetumia hapa. Sawa sawa. So you look at that, that is our first bedroom, ndio yako hapo. Kameingia wardrobe imeingia hapo sambamba, very nice. We always try tupate tumekuwekea mahali unaweza weka duvet, unaweka nguo zako pale. Tunaweka, we are hoping tutanunua mirror tuweke hapa so that during dressing you can easily use it. Sawa sawa. And then I come here, let me go to this other bedroom before I go to the master. This is our corridor, of course, very spacious as you can see.
Tuko na common washroom iko hapa, ndio hiyo hapo, ukiangalia iko fitted vizuri. We come to this second bedroom yenye iko we will say somehow small but not too small. You can see its wardrobe is also here, well done. Ni kuisha tu, milango ndio hazijawekwa but zitakuwa zinawekwa. I've told you that it's always a process. My client even thought that wardrobe zinaweza wekwa na siku 4, but you can see it's a process. Tunaweka step by step. And we are also not, I want to advise someone that if you are doing a house, hasa hizi za nyumbani, remember this is a retirement house. There is no need urush nyumba. Ni kama mtu, wale ndugu zangu Waluhya wanajua mtu akikufa nyumba inakimbizwa mbio, kama hakukuwa na nyumba. Nyumba inakimbizwa mbio ili ifanye nini? Ili iishe. Lakini ukiwa unajenga tu nyumba yako kwa nafasi yako, give your house enough time, kwa sababu ukianza kuikimbiza. And then I will go on this side, nikuje huku, niingie huku. This is the master wardrobe, unaona ndio hiyo bado inawekwa. These things cannot be done in one day. It's a week since they started doing the wardrobe work here, na ndio hizi bado zinaendelea. Remember, I've said that we are not going to carry the entire squad, ati tuchukue watu 20 wakuja wafanye hizi kazi za wardrobe peke yao, kwa sababu watu wakikuja wakuwe wengi, mwenye anaweka kombo ataweka, mwenye ataweka kombo ataweka, but watu wakiwa wachache inakuanga rahisi for mtu tu kuhakikisha the right thing is being done. Sawa sawa. So that is it. And then we come here. This is our common washroom. Vitu ziko ndani, tumetumia for storage purposes. Mzee akuje hapa, mzee kuja hapa, hii ni rangi gani ulichukua?
Yeah, hii ni ile ni white ile tunaita toned white. Toned white. Yeah, it's not soft white, but it's past soft white and it's not white. Yeah.
Toned?
Toned white.
Toned white.
Yes.
Hii sasa ni client, the reason why pia tumefanya tu hizi room za hapa, hatujaenda sitting room. Tumetaka pia client apate kuona. Hii ni mzuri sana hasa bedrooms.
Yes.
Because tukifanya hivi client atapata kuona aone tuweke same rangi pale sitting room ama la. That's why we have done it in these bedrooms, so that client pia, as I do this video, they can see and make a decision. Sometimes having such rangi kama hii, yes ni white, but haitakuwa ya kushika uchafu kama ile silk white, ile pure, si ndio?
Yeah, and then ukiakisha taa ama nini itasaidia kwa sababu everything now here is white.
Yeah.
Now sasa the only walls ndio zinajaribu kutoa that whiteness kidogo, sio white vile.
Oh.
Sababu kabati ni white, ceiling ni white, maybe everything white. So kutoka kwa ukuta inakusaidia kidogo kwa macho, especially wale ambao wameanza ku grow old kidogo.
Okay.
Yeah.
That is the advantage of that need, and that's why behind the back of our client we said maybe this will interest her. That's why tulisema tufanye an experiment hapa so that pia akishaona hii video anaweza sema, "Isaac, go ahead, uweke the same in the sitting room." Mzee has told us that considering kiangalia cabinets zetu zinaenda kuwa white, ceiling ni white, taa inawashwa white, ukuta pia ikiwa white, tiles ni white.
Yeah.
Ukiwasha taa utapata macho ina mwangaza inakuwa mingi, but hata ukiangalia hii floor iko na hiyo toned white kidogo, so unapata kuna hiyo matching inajaribu kukuja, and that's what mzee was doing here.
Inaenda.
Sawa sawa. So it's a journey that we are on. We are continuing working on this project. It's one of the amazing projects. Now, my initial topic was, why is it that you can't do your house within 3 months, a 3-bedroom house? Let me start. Building your house from foundation to wall plate, a normal 3-bedroom house in a good area, because your landscape also determines the amount of work, and that's why even we charge labor depending on that. Ukiangalia, building from foundation to wall plate, it takes 2 weeks. Once it's on your wall plate, I always advise that let me maybe take 1 week or 2 to let curing To finalize on curing, alafu hata nyumba ipate kukauka vizuri. And then we come to roofing. Roofing also take almost 1.5 week. We are not rushing. Remember, I've told you that if you rush, utajilaumu mwenyewe baadaye kwa sababu itakuwa ngumu kidogo. Ukirush nyumba lazima ujue utaumia, utaumia kidogo, hasa upande wa nini? Utaumia upande wa the structure itself and how also the delivery of the work itself, kwa sababu unaona ukifanya hiyo roof mbio, hatunataka uroof na siku 2, ni kama mtu anahama. Wale ndugu zangu kutoka huku wanajua mtu akihama ni siku 2 faster faster, inafaa nyumba ikuwe imeisha. Lakini roofing ikifanywa vizuri inachukua one week and some days in. We are talking about 2 weeks zile za kuanza, then one week or one or two, unaona hiyo mwezi imeisha. Roofing ikuje imekula kwa next month almost katikati. We are not rushing anything, remember, right? Once roofing is done, kuja fanya plastering. Plastering of a 3 bedroom house, the best timeline is 3 weeks. Unaweka 3 weeks, nyumba inapigwa plaster vizuri. Plaster si kupiga tu simiti venye watu wanafikiria. Milango zinafitiwa, nini inafitiwa, everything is fitted. Sawa sawa. And then from there tukishamalizana na plastering, we come to the next step, which is now blundering. Blundering hiyo inaweza chukua hata 3 4 days. So haina big deal. Then fanya wiring maybe 2 days, but wiring na gypsum zinaweza endana. Gypsum it will take 2 weeks ikiwa tu inafanyika vizuri, yani haina haraka. Unajua shida ya kuharakisha wakati wa mjengo ni kitu inaweza fanywa itoke kombo. Na remember you are building maybe your retirement home. Kitu ikitoka kombo utaishi kuishi tu ukiangalia una regret, what did I do? Hii ilifanywa vibaya. Sometimes unalaumu mafundi na maybe when you are on the rush side, ulikuwa unaharakisha. Sawa sawa. So we are talking about, if we are talking about 2 weeks za kujenga and then the following week hiyo ya kupumzika, hiyo ni kama 2 1 months, and then hiyo second month tufanye roofing na tufanye plastering. Miezi 2 ya kwanza umejenga nyumba yako na umefanya plaster na maybe tena umeingia kwa mwezi wa tatu. Then tukuje tufanye gypsum 2 weeks. Haya, tukuje tuweke tiles another one week and a half ikuja hapo. So mnaona miezi 3 imeisha hivyo, si ndio? Tunaingia miezi 4. Gypsum, tiles hizo weka tu full months kando ya hizo, and then kuja fanya skimming nyumba yako, piga skimming vizuri. I understand kuna wale wenye watataka iende mbio, inawezekana, mimi sikatai, lakini kama unafanya nyumba yako vizuri is what I'm trying to say. Yani si ati watu wanaokotwa tu kila mahali kukuja kufanya. And then skimming ikishaisha, cabinetry ikuje. Cabinetry ikishamalizika, na cabinet can always take time. Our client here will tell you that we have been here over a week. Na hata mimi najua as they watch this video, they are yet to see results. Wanaweza ona aisle imewekwa hapa, waone hii imewekwa hapa, hizi cabinets zimewekwa hapo vizuri, wakuje na hii hapa sasa hata hawajaona. So hata wanashindwa kazi inafanyika ama haifanyiki, but in real sense kazi inafanya nini? Inaendelea. So cabinets also unaona inataka kukula like another month, yani another 2 or 3 weeks. Alafu wa rangi sasa amalizie, apige rangi yake nyumba yote, maybe another 2 weeks. You can see the process. Hata nasema tu 4 months, but inaweza ingia 5 months. Why am I saying, or why am I talking about timelines of building a 3-bedroom house? We have people who are on a journey of construction and they want to rush their houses. Huenda unaweza regret. We also have people or group of people who want to build a house. Wanaogopa kuanza kwa sababu hawana pesa yote. Mimi nakwambia anza na ile pesa uko nayo. Jenga nyumba yako itoke foundation, weka wall plate, piga roof. Hizi vitu zingine zifanye tu pole pole. Usikae mahali na uko na uwezo wa kujenga, Ukamaliza 1 month or 2 months or 3 months, hati unangoja nini? Unangoja mambo ya pesa ikuwe pamoja ndio uanze kujenga. Ukianza kujenga, this is what I want to tell you. If you prepare with 6 million or 5 million that you want to build a 3-bedroom house, huenda zisitoshe. Ask me why. The reason being, ukianza kujenga ukiwa na pesa, temptations always come on the way, and some of those temptations utajipata unajenga kanyumba kengine pale, gate ndio hiyo iko hapo ishachomwa, nini ishachomwa, and you will find, because you have that money already. Sasa unapata umejenga hizo vitu, yes, unaweza count, lakini mwishowe unalaumu tu nini? Nyumba. Hutalaumu perimeter wall, hutalaumu hiyo nyumba ya nje, hutalaumu any other project yenye imeingilia in the process of doing that project. So building is always a beautiful journey, a journey that we should all look onto. Tujaribu tu kujipanga. Ukianza hii safari inakuanga na changamoto sana. Some of the challenges ni hiyo timelines, pesa pia kuisha, lakini usikuwe na wasiwasi, safari bado. Sawa sawa. So the team is here, we are finalizing our wardrobe. Najua hapa leo watakuwa wanamaliza mambo yao, zibaki milango. Milango ndio sasa zinabaki zikuje zikuwe installed. But once it's done, you will all see the results. I'm hoping, or I can see, beautiful results at the end of the tunnel. Stay tuned. If you have not subscribed to this channel, kindly consider doing so, because this is a beautiful opportunity for you to learn or see what Isaac Insights and the team can deliver. Kufikia hapo, ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you. To my client, you have seen the color that went to those rooms. Comment about it. And that one will be on a call, of course. If you are not contented, no problem. We will be rectifying that. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. About the tar, hizi tutakuwa tunabadilisha. Don't worry. Thank you. God bless you.